Young Africans wanaibuka na ushindi wa goli 2-0. Niko na Last Born Kevo. Kwanza timu yenu umeonaje leo Yanga Day kwanza? Performance wise, tuanze na hapo.
Leo sio Yanga Day ndugu mwandishi, leo ni Diarra Day, usiseme Yanga Day.
Halo.
Bwana, sisi tumefurahi timu yetu imepata matokeo japokuwa tujacheza kwenye kiwango kile, unajua tumetumia nguvu kubwa kwa Waarabu. Mzee wa Maokoto. Japokuwa tumetumia nguvu kubwa kwa Waarabu. Kwa hiyo leo ilikuwa tu ni pira point 3 na ondoka zako. Wewe ukianza kuichambua Yanga sijui imecheza vipi, imecheza vipi. Yanga sisi tulikuja KMC Diarra aokote. Yaani lengo mama la leo alama 3, cha pili Diarra aokote. Tatu muhimu tumezipata, tunaenda kuangalia mchezo unaokuja dhidi ya Coastal Union. Hatua nyingine inayokuja na nyingine na nyingine, lakini lengo la pili lilikuwa Djigui Diarra kuokota. Nadhani kule unamuona Djigui Diarra anaendelea kuokota maokoto ya kutosha. Bwana, this is Yanga. Wewe utatunanga sijui imeenda hivi, imeshuka hivi, Dube amefanya hivi. Wenzako ndo tunaondoka hivyo. Tunaona kimataifa tunavyoondoka. Wazee wa kundi gumu ndo wamekutana na mazuruba. Wanasema eti usijui unagawa utamu kuanzia mechi ya tatu. Utamu kuugawa ni utamu tu kuugawa. Umeugawa mechi ya kwanza, umeugawa mechi ya pili. Kwanza wewe ushaona wapi? Wanasema kugawa utamu mechi ya tatu ndo unagawa utamu. Hivi wewe kwa akili yako bao la kwanza na la pili na la tatu lipi linakuwa na utamu zaidi? Hii nimekuachia homework.
Ah, sawa.
Wasikudanganye si kwamba kugawa utamu ni mechi ya tatu. Ukigawa utamu ni umegawa utamu, iwe mechi ya mwisho, iwe mechi ya kwanza, iwe mechi ya katikati, ziwe mechi mbili mfululizo, ziwe mechi moja, ni umegawa utamu shehe.
Leo mmefanya rotation ya kikosi. Tumekiona kikosi ambacho kimecheza mchezo wa leo. So far inaashiria nini kwenye kikosi chenu kwa rotation ya leo?
Kwanza nampongeza kocha Pedro Gonçalves. Unajua kuna baadhi ya makocha mpaka unawasahau wachezaji. Kwa mfano watani zetu, makocha wote waliokuja, mimi mpaka leo jana ndo nilikuwa naambiwa sijui nani, yuko bado Simba yule nani mbabu ana kipara yule anaitwa nani yule?
Yule Mzamiru Yasin.
Sijui Yasini, sijui Mzamiri, sijui Zamiri. Wewe just assume wewe mpaka leo wewe Mzamiru yuko Simoni akicheza. Lakini angalia kocha wa Yanga leo, Balla Conte amecheza, Lassine Kouma amecheza, Kibwana Shomari pia ambaye muda mrefu tujamuona amecheza. Kwa hiyo inaonyesha ni kocha ambaye anawapa wachezaji wote nafasi. Kikubwa wachezaji waendelee kuonyesha uwezo, then atapata first 11 yake, na kocha wetu azoeleki. Wewe unaweza ukajua labda Musa Balla Conte ni mchezaji wa substitution, mechi inayokuja anaanza naye. Pacome Zouzoua wewe ungeweza kujua leo hata kuwepo kabisa kwenye first 11, lakini amekuja kuingia dakika chache zijazo.
Ah, hapana. Hapana.
Lakini mwisho wa siku Pacome ni Pacome she. Pacome kaingia dakika 2 tu tumepata goli.
Mpata goli sure.
Mchezaji mkubwa ndio yuko hivyo. Sasa mwisho wa siku akija MVP watu wanaanza maneno. Sisi tumefurahi, tunaangalia nini kinafuata. Kwa hapa Diarra Day tumetamatisha vizuri kweli kweli. Goli la kwanza zuri kweli la penalty likifungwa na Prince Dube, afungi ndo anafunga hivyo. Goli la pili likifungwa na MVP wa ligi msimu ulioisha. Hii tuzo wampe wasimpe kwa sababu naona ina danadana. Ndio MVP wa ligi. Kikubwa mwenzio akinyolewa zako tia maji. Coast huko walipo, iwe ni Arusha, iwe ni kwao, iwe ni Dodoma, zao watie maji, wananchi tunakuja.
Last time tulizungumza naye hapa KMC ukasema fitness ya timu haiko vizuri. Vipi kwenye mchezo wa leo umeonaje fitness?
Mchezo wa leo siwezi nikazungumzia engo ya fitness kwa sababu wachezaji wametoka kucheza mechi ngumu, wametupatia alama moja kwenye kundi, then wamesafiri umbali mrefu, wamekuja nyumbani. Ukiangalia kwenye mazingira haya ya KMC wachezaji wengi wageni bado hawaja capture na uwanja ulivyo. Ukiangalia Fountain amekaa karibu sijui siku 4 mpaka 5 anasubiri kuja kujiandaa na Yanga. Yanga tumerudi lini? Ni juzi tu tumetoka kuwapokea Yanga Airport. Lakini wamekaa siku 2 kambini, wamekuja kucheza na Fountain. Fountain alipata muda mkubwa kujiandaa kuliko Yanga. Kwa hiyo swala la fitness leo hata ukiliongelea utakuwa hujui football. Kwa sababu gani? Wachezaji wa Yanga bado uchovu mili yao upo nao. At least uchovu ukianza kuisha nitakwambia. Kwa mfano kwenye movement anazofanya Celestine Ecua, uwezo ukasema ana fitness. Kwenye movement anazofanya Pacome Zouzoua kwa dakika alizocheza, uwezo ukasema hana fitness. Kwa hiyo leo siwezi nikazungumzia engo ya fitness kwa sababu wametoka kutumia nguvu kubwa kwenye mechi ya away, wamesafiri umbali mrefu, then wamekuja wamekaa siku moja, wamerecover siku ya pili mazoezi. Leo wamekuja kwenye mechi. Ni mechi ambayo kwanza wachezaji unaona walikuwa wengi walikuwa wamepumzishwa. Pacome amepumzishwa, Zimbo ameingia baadaye, Djigui Diarra leo kabisa ulikuwa unamuona yupo kabisa hata kwenye mpango wa mwalimu wa mechi ya leo. Kwa hiyo swala la fitness leo ni uongo ndugu yangu. Kikubwa tumeshinda, ngoja tuangalie pira sengengenge sengengenge kule litakuwaje. Si umeona jana watu wamekula kichwa.
Ah bwana.
Unajua watu walikuwa wanamsema sana Romain Folz. Sasa nyie waandishi wa habari mtuambie, Romain Folz na yule mpika shisha ambaye ameacha madeni ya fegi.
Kuna mpika shisha.
Kwa sababu kocha Romain Folz ameondoka, ameacha ngao ya jamii. Romain Folz amemfunga mtani. Romain Folz amechukua na kombe kule Rwanda. Huyu mpika shisha ambaye ameacha madeni ya fegi kwenye maduka amewapa nini majirani? Na mimi siwafichi. Wale majamaa hawana uvumilivu na hawawezi kutafuta kocha mzuri. Wamecheza na Gaborone mechi mbili, wamemuona kocha anafaa. Leo anacheza jioni na Mbeya City. Kama kocha wa Mbeya City atakuja na approach nzuri ya kuwa surprise watu uwanjani, tegemea kumuona kila saini Simba Sponga. Mimi sinakwambia, yani hawa wanaangalia kocha ambao wanakutana naye ambao atawapa mchezo mgumu. Sasa hizi kwa mfano CV zao utakwambia wamepokea ya kocha wa Petro na kocha wa nani? Wa timu gani wamecheza nao Stade Malien. Yaani sasa hizi kwenye CV zao ambazo wamezipa priority ni ya Stade Malien kocha na ya Petro de Luanda. Hawa hawajui kutafuta kocha. Engineer Hersi ameenda kumtafuta Pedro Gonçalves, nyewe wote mlikuwa mjui hata anafundisha wapi. Kwa hiyo hawa watu waache kuiga. Na kama Yanga tungefungwa mechi mbili za awali zile za makundi na wao wakafungwa, wasingemfukuza yule mpika shisha. Wamemfukuza kwa sababu gani? Yule kocha naye alikuwa na maisha magumu.
Kwa nini?
Mara mechi hii kocha, mara mechi hii meneja. Mpaka tatu za watu zilikuwa zishaanza kufutika. Kuna tatu alikuja nazo shingoni zimefutika kwa sababu sasa wewe mchezaji muda wote kama Budo anacheza cheza tu TikTok. Uwanjani akija anacheza utumbo. Kwa hiyo wamemuonea kocha Pantev, Dimitri Pantev ameonewa. Kocha anayekuja atafukuzwa kabla hii sevuni. Kocha anayekuja Simba Sponga atafukuzwa tu mara baada ya dirisha la usajili kufungwa.
Ah bwana.
Atafukuzwa kwa sababu hawa watu hawana uvumilivu. Pantev unamfukuza kwa misingi ipi? Kibisawala yeye na goli anakosa magoli. Jincha Zaua yeye na goli anakosa. Yule Kibu kabla hajaanza kustop kucheza yeye na goli anakosa magoli. Haya, goalkeeper yule ndo sijui amemtolea wapi. Hata goalkeeper championship hachezi kwa staili ile. Sasa wewe kama una wachezaji wanafanya utoto, kipa anafanya utoto, kocha unamuonea kwenye engo ipi? Binafsi sioni kosa la Dimitri Pantev. Na nawashauri Azam, wazee wa pira Sesepuede, sijui Sesepuede, Ibenge sio kocha, ni tapeli.
Ah bwana.
Ibenge sio kocha, ni tapeli.
Kwa nini?
Ibenge alikuwa anabebwa na timu anazozifundisha. Kama Azam wananisikiliza sasa hizi kinazakaza kazi, watafute namna ya kuwasiliana na Dimitri Pantev, wamchukue, atawasaidia, kwa sababu ni kocha ambaye anaendana na falsafa ya wachezaji ambao wako Azam FC. Yule Florent Ibenge, si Florentine Ibenge yule, haezi akawapeleka popote Azam FC.
Kocha ana mafanikio Afrika.
Hii mafanikio ya Afrika amekuja nayo Pablo Franco Martin, ameifundisha mpaka Real Madrid. Aliondoka Simba Sponga hajapata hata ngao ya jamii. Amekuja Benchika, Benchika na CV kubwa kuliko hata huyo Ibenge mnayemuongelea. Ile Azam inahitaji kocha kama Dimitri Pantev ili kuendana na soka la kisasa. Wachezaji wanao wenye experience, wachezaji wadogo wanao, wachezaji wenye uwezo mkubwa kina Faisal wanao, ila wana kocha ambaye amezoea kubebwa kwenye timu kubwa za Waarabu. Amekuja kwenye timu hii ya huku Tanzania Azam FC ambaye kwanza marefa hawajui kama ni timu kubwa, hawana mashabiki. Kwa hiyo ni kocha wa kawaida, wakamtafute.
Kwa hiyo nyie mna marefa wanajua ni timu kubwa.
Mimi nakupa hii, wakamtafute Dimitri Pantev Azam kama wanataka kuwa namba 2 kwenye ligi, kama wanataka kufika robo finali, wamchukue Dimitri Pantev kabla hajapanda ndege. Simba wamemuonea yule kocha kumnyoa, wa kumnyoa pale. Na mimi nashukuru zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Dingi bado yuko pale kwenye nafasi ya mwenyekiti.
Nani?
Dingi yuko pale kwenye nafasi ya mwenyekiti. Mnamjua mwenyewe. Nasikia taa zilizimwa pop akatoweka. Sasa Dingi anatokea maeneo maalum. Juzi si walizima taa afu ikawaka umeme wakamkuta hayupo. Leo anaibukia jeshini. Sasa wanaweza kumgusa jeshini. Yaani Dingi anacheza sehemu ambazo yani hamwezi mkamkamata. Kazima taa kaondoka, taa zimewaka mjui yuko wapi. Leo anaibukia kule Isamuyo, analindwa na wanajeshi. Kwa hiyo hawa Dingi bado yuko nao. Na kama ameondoka Dimitri Pantev, kama ataondoka Joshua Budo Mutale, kama ataondoka Elie Mpanzu Kibisawala, nasikia wamemuundia mpaka na kamati za kumchunguza. Zimu iliko pale pale, yani alikuli likakwisha. Yani hawa watu kwenye uongozi wao wamtafute jasusi ni nani, wamtafute nani anawafelisha, kwa sababu tumeonekana si wote mmesikia hapa mkurugenzi wao yule wa bodi anasema kwamba kuna viongozi Simba ikifungwa wanafurahia. Mpaka wawajue hao watu watatu, jasusi, Dingi na huyo mtu ambaye anafurahia timu yao ikifungwa, ndio wataanza kuwa sawa. Wataleta kocha mwingine na mwingine, mchezaji mwingine na mwingine. Budo ukimpeleka leo Rwanda anakuwa MVP. Elie Mpanzu Kibisawala ukimpeleka ligi ya Kongo yenye AS Vita, TP Mazembe, FC Lupopo anakuwa MVP, ila kwa sababu wako kwenye tiatia maji FC hawawezi wakatoboa. Ile timu imelogwa na aliyeiloga anahisi ashakufa.
Sio nyie.
Wadili sasa hizi na jasusi na Dingi na huyu ambaye anafurahia timu yao ikifungwa, ndo at least wanaweza wakaanza kuisogelea Yanga nafasi ya pili, wanaweza wakafata mienendo ya Yanga kushinda mechi back to back kwenye hatua ya makundi.
Hebu turudi kwenye